Dunia ya leo tupo aina nyingi sana za watu. Kuna wazungu, wa Afrika, Waarabu, Wahindi, Wafilipino, wa Vietnam, Warusi, Wachina na kadhalika. Kuna wenye roho nzuri, kuna wenye roho mbaya, kuna wenye roho ngumu, kuna wenye roho nyepesi, kuna wakatili, kuna wapenda dini na wacha Mungu. Lakini pia wengine ni watazamaji wa kila kinachoendelea duniani. Utofauti huu wa watu ndio unaotambulisha aina ya maisha na matokeo yake kwa kila muhusika. Aina ya matokeo yanayotokea, wengine hufanikiwa kuwa matajiri sana, wengine kuwa maskini sana, wengine kuwa na vipato vya kati, wengine kufanya kazi haramu, wengine kuumizwa na watu wengine na kadhalika. Katika mgawanyo huu pia ndipo tunapata aina fulani ya watu tunakuwa tunawapenda au kuvutiwa nao kuliko aina fulani nyingine ya watu. Hapa tunapata kundi la watu wema na wabaya. Watu wema ni wale wenye matokeo chanya kwao wenyewe na jamii inayowazunguka kwa michango yao, na michango yao hufanya kazi miaka na miaka. Watu wabaya ni wale wenye matokeo mabaya kwa jamii inayowazunguka na madhara yao au madhara hayo wao hawayajali hata kama yataumiza wengine. Kutokana na hilo, jamii itakuwa inampenda na kumkubali mtu mwema kuliko mtu mbaya. Lakini huwa tunatamani mtu mwema aishi miaka mingi ili wema wake udumu sana na uwe msaada kwa watu na jamii inayomzunguka, kitu ambacho huwa ni kigumu. Tunapata kuona watu wabaya ndio wanaishi miaka mingi, na ndipo unazuka au inazuka misemo kama vile watu wema hawadumu, au watu wema hawana maisha, au watu wema hawaishi miaka mingi, au watu wema na vitu vingine vingine. Watu wema wanakuwa wanatungiwa hiyo misemo. Kwanza niweke sawa hapa kwamba watu wema siku zote huwa wanasimama kusaidia na kutetea wanyonge, na hapo itategemeana kama atakuwa ni kikwazo kwa wenye uwezo, yani matajiri. Ukimsaidia mnyonge ni ngumu kuja kuziba lile pengo ulilolitoa. Lakini matajiri wanaposaidiana pia wanazibiana mapengo kwa sababu uwezo wao unaruhusu kufanya hivyo kwa sehemu zilizopungua. Sasa karibu tuone sababu nane, sababu tano za kwa nini watu wabaya wanadumu sana kuliko watu wema, ili kutengeneza mazingira ya kuwa na uwezo. Sababu ya kwanza, watu wabaya mara nyingi wana uwezo. Yaani watu wabaya mara nyingi huwa wana uwezo. Uwezo huo yawezekana wa pesa au rasilimali nyingine. Hii inafanya waweze kufanya kitu chochote wanachoweza ili kujilinda, waishi sana na kukamilisha mambo ya mfano. Mtu mwenye uwezo anaweza akaajiri walinzi wa kumlinda yeye au rasilimali anazomiliki. Hii humfanya aishi au adumu sana, kitu ambacho watu wema ni ngumu kukifanya. Mfano, kuwa na walinzi mkali ili waishi miaka mingi. Kwanza, watu wema hawaogopi kufa wakiwa wanasaidia wanyonge. Wakiwa wanasaidia wanyonge kwao wanaona kama wanafanya kitu cha kishujaa ama cha kifahari, bila kujua kwamba wanajipa mkono wa kuishi ama kudumu muda mfupi. Kifupi, watu wabaya wanatafutaga mbinu au wana mbinu nyingi za kuishi na kujiokoa, yani survival skills, kwa majanga yoyote. Hiyo ndio tafsiri ya sababu ya kwanza kwamba watu wabaya mara nyingi huwa wana uwezo. Lakini sababu ya pili, mtandao. Watu wabaya wana mitandao. Watu wabaya mara nyingi huwa wanatengeneza miungano au muungano mbalimbali Sababu wanaamini yale mabaya wanaoyafanya yanaweza kuwarudia muda wowote. Kwa hiyo in case wanaishiwa nguvu, basi washirika wao au washirika wengine watakuja kuwapa backup ya usaidizi. Watu wabaya huwa wanatengeneza mifumo ya kusaidiana ya chini kwa chini kuwazunguka watu wema. Hili huwa linafanywa sana kwa mfano na wauza dawa za kulevya kwa kuweka mitandao ya kiusaidizi hadi kwa watu wanaohusika na usalama. Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kuwa wakati wenye nguvu wanaungana kumkabili mnyonge, wanyonge wao hawaungani kuwakabili wenye nguvu. Na ndio maana watu wabaya wanaishi miaka mingi kuliko watu wema. Mfano hai, Afrika tupo bilioni 1.4 na idadi ya watu Marekani ni zaidi ya watu milioni 300. Lakini ni kama wanaingia mara 5 hivi kwa idadi ya watu huku Afrika. Lakini bado Marekani ndio wanaotupangia cha kufanya huku Afrika. Huo ni mfano. Kwa hiyo moja kati ya sababu inayofanya watu wabaya waishi miaka mingi ni kuwa na mitandao, yani networking. Sababu ya tatu, watu wabaya hawaogopi kuvunja sheria. Yaani uvunjaji wa sheria ni moja kati ya mambo yanayofanywa na watu wabaya. Lakini watu wema kwao ni ngumu. Watu wabaya wakiwa na mamlaka, basi ndo rahisi sana wao kujitengenezea uzio wa ulinzi, haijalishi wanamuumiza nani. Wao hawaogopi kuvunja sheria. Mfano, watu wabaya wanaongoza kwa kutoa rushwa kuliko watu wema. Sasa mfano, mtu mbaya akienda kutoa rushwa ili mnyonge afungwe, basi mnyonge hatokuwa na cha kujitetea na wema wake wote anaenda jela, hakutakuwa na kufaidika na mazuri yake, na huku mtaani kutabaki na watu wabaya, ambapo watu wema wote watakuwa wameenda jela. Pia watu wabaya hawaogopi hata kuua, japo kuua ni kuvunja sheria. Sasa kibaya ni kwamba atakayepoteza maisha ni mtu mwema, wakati mtu mwema yeye hawezi kuua, yote anamwachia Mungu. Na ndio maana watu wabaya wanadumu wakati watu wema hawawezi kudumu. Sababu ya nne kwa nini watu wabaya wanadumu kuliko watu wema ni kwamba watu wabaya hawavumilii usaliti. Ukiwa kwenye genge fulani la uhalifu alafu ukatoa siri zao, wewe utamalizwa. Lakini ukiwa kwenye kundi la watu wa Mungu ukatoa siri zao au siri za kanisa au siri za msikiti, ni ngumu kuuawa, sababu umetoa siri za watu wema ambao hawataki kurudisha kisasi hata kama wameumizwa. Mfano mzuri tumeupata kwa Yesu na Yuda Iskarioti. Yuda alimsaliti Yesu ambaye ni mtu mwema. Kilichofuata, Yesu akauawa na Yuda akaachwa. Kwa kuongezea tu ni kwamba watu wabaya hawana huruma kama walivyo watu wema. Wao wanaweka kipaumbele masilahi yao kwanza, wakati watu wema wanaweka kipaumbele mambo ya watu wengine ama masilahi ya watu wengine. Watu wabaya maamuzi yao yako sahihi muda wote. Hawataki ushauri kutoka kwa watu wema, sababu utawatoa kwenye focus ya masilahi yao au masilahi yake. Watu wabaya wanapenda kutumia unafiki kuwadanganya watu wengine, lakini wao hawavumilii mtu mnafiki. Iwapo watafanyiwa unafiki na mtu yeyote yule, lazima walipe kisasi. Ndio maana watu wabaya wanaishi kuliko wanaishi muda mrefu au wanadumu muda mrefu kuliko watu wema. Na sababu yetu ya leo ya mwisho, japo si ya mwisho, Ni kwamba watu wabaya ni wanyonyaji kwa watu wema. Watu wabaya wanachukua faida ya upole, uvumilivu, huruma na unyenyekevu wa watu wema kuwaibia. Mtu mwema anaweza akapigwa na akasamehe, lakini kile kipigo kitamletea madhara kumfanya tukose huduma ya wema wake, wakati watu wabaya wakipigwa lazima walipe kisasi pindi wakifanyiwa chochote na mtu yeyote. Lakini pia tunarudi kule kule kuwa walio wengi hasa wanyonge siku zote hawana umoja. Ndio maana watu wabaya siku zote hata kama wakiwa wachache ni washindi, kitu ambacho kinawafanya tuzidi kupoteza watu wema, ingawa huduma zao bado tunazihitaji. Naam, mpenzi mtazamaji wetu, mimi ni kuombe tu usisahau kusubscribe ili upate madini zaidi ya haya katika chaneli yetu, na asante kwa kutufuatilia. Mungu akubariki sana.